Mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za msingi katika eneo bunge la Kiambu, Stephen Kahuho, anasema mgao wa shilingi 137 kwa kila mwanafunzi uliotolewa na Wizara ya Elimu hautoshi. Kulingana na Kahuho ni kwamba shule nyingi zina madeni ambayo yanapaswa kulipwa. Alikuwa akizungumza wakati akipokea vipima joto kutoka kwa shirika moja lisilo la kiserikali. Mbunge wa Kiambu Jude Njomo amesema atawasilisha mswada bungeni ili kuondoa vizuizi kwa wale wanaosaidia shule kwa kuchimba visima vya maji, kuwaletea vitabu na bidhaa nyingine za masomo.
Wa kawaida huko kwa shule itakuwa shida sana kukimu mahitaji ya shule kama serikali yenyewe haitaweza kuongeza fedha zingine.
All other people who are working for the government are being paid, but the subordinate staff in schools are not being paid. They are part and parcel of the education system. The school cannot work without the drivers, without the lab technicians, without the watchmen, without the cleaners. They need to be paid their salaries so that they can also fend for their families.